Zangu ambao mnanifuatia katika Nuru ya Asubuhi, asubuhi ya leo, naomba niwasalimu nyote katika jina la Yesu na niwakaribishe katika kipindi cha siku hii ya leo. Mimi ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka Gilgal. Some katika Warumi sura ya 4 mstari wa 16 mpaka mstari wa 20. Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayataje yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Na yaliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo la Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Na jambo ambalo lilimfanya Ibrahimu aitwe baba wa imani, limpa sifa kubwa ya kuwa baba wa imani, ni kule kukubaliana na Mungu kwa mambo asiyoyaona. Na ndio ujumbe wangu wa asubuhi ya leo. Kubaliana na Mungu hata kwa mambo usiyoyaona kwa macho. Kubaliana na Mungu hata kwa mambo usiyoyaona. Kubaliana na Mungu hata kwa mambo usiyoyaona. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Ibrahimu alifanikiwa sana kwenye hili, naye ndiye baba yetu wa imani na ndiye aliyetuanzishia hii safari ya kumwamini Mungu katika namna ambayo unaweza kuwa na hakika na mambo ambayo macho hayayaoni. Maandiko yanasema Ibrahimu alimwamini Mungu, akamwamini kwamba aweza kuahidi aweza kufanya, aweza kutenda yale aliyoahidi. Mungu aweza kutenda yale ambayo aliahidi. Na alimwamini kwa sababu maandiko yanasema akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa Mungu alimchagua Ibrahimu, akasema naye ahadi kadha wa kadha. Kwanza akamwambia, nenda kwenye nchi nitakayokuonyesha, takufanya kwa taifa kubwa lenye uzao mwingi hodari, na kila yeyote ambaye atakulaani huko, yeye ndiye atakayelaniwa. Ibrahimu akamwamini Mungu, akasafiri, akatoka katika nchi yake mwenyewe, nchi ya ndugu zake na jamaa zake na ya baba yake, akaenda kwenye nchi aliyoonyeshwa na Bwana. Akaishi nchi hiyo akiwa kama mgeni miongoni mwa watu aliwakuta huko, yeye mwenyewe akiwa kama mgeni. Lakini Mungu siku zote akimwambia, nchi hii ambayo unaiona nitakupa kuwa urithi wako wewe na uzao wako. Wakati wa Ibrahimu akiwa hana mtoto, kwa sababu maandiko anasema mkewe alikuwa ni tasa. Biblia inasema katika mstari wa 18, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Nataka ulione neno hilo. Aliamini yasiyoweza kutarajiwa. Maana yake hata akili ya kawaida haiwezi kukubaliana kwamba jambo kama hilo lawezekana. Na kuna watu walishindwa kuamini yale Mungu alisema, kwa sababu walisema jambo kama hilo halitawezekana. Askari mmoja aliyetumwa na mfalme wa Israeli kwa ajili ya kwenda kumwangamiza Elisha, alipoambiwa kesho kutakuwa na chakula langoni pa Samaria, alisema hata kama Mungu angefungua madirisha yote ya mbinguni Jambo kama hilo halitawezekana wala haliwezekani, na alikufa kesho yake. Lakini sikiliza, Ibrahimu anasema yeye anatarajia yasiyoweza kutarajiwa. Maana yake anasema yuko tayari kumwamini Mungu kwa mambo ambayo hata viashiria vyake havipo, dalili kwamba yaweza kuwa haipo. Moyo wote unamwamini Mungu, lakini akili haioni hicho kinachoaminiwa. Macho ya nyama haiyaoni kinachoaminiwa, wala namna yoyote ya dalili haipo. Na Mungu anasema wewe utakuwa baba wa mataifa mengi, nimekuweka kuwa baba wa mataifa. Hilo ndilo Ibrahimu alilolishika. Kwa sikiliza anachosema, anasema akaamini yasiyoweza, akatarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili neno lile ili lishike, ili awe baba wa mataifa mengi. Kwa alijua kwamba sifa itakayomstahilisha kuwa baba wa mataifa ni kumtarajia Mungu kutenda yale ambayo hata mtu akisikia anacheka. Anacheka kwa sababu anamwona Ibrahimu kama hana akili, kama hana ufahamu. Anasema Ibrahimu, natarajia Mungu kufanya alivyosema. Maana yake natarajia Mungu kunipa mtoto kwa Sara mke wangu aliyetasa. Baadaye umri wa kuzaa ukapita. Ibrahimu anaendelea kusema, natarajia Mungu kunipa mtoto kwa mke wangu Sara. Sara naye pia anakubaliana naye. Kwa hiyo wanaendelea, miaka inazidi kwenda, mwisho huyu mmoja anakaribia miaka 100 na mwingine anakaribia miaka 90. Bado wana imani ya kwamba Mungu atafanya hayo aliyosema. Yale yasiyotarajiwa yaweza kutarajiwa, yasiyofikirika kwa macho yaweza. Hii inakubaliana na ujumbe wa kichwa cha ujumbe nilichosema, yale usiyo yaona kwa macho yapo. Yale ambayo macho yako hayayaoni haimaanishi kwamba hayapo kwa sababu huyaoni. Aliyosema Mungu kubaliana nayo kwa sababu yapo. Mara nyingi kitu kimetufanya tumeshindwa kwenda viwango vya kimungu na kuweza kutembea na Mungu kama Ibrahimu ni kutaka tuone dalili. Tukishaona dalili ndio tunaanza kuwa majasiri na tunasema naamini Mungu atafanya, naamini Mungu atakwenda kuonekana. Kumbe kinachokufanya uamini Mungu ataonekana wala si imani, ni dalili. Unaona kama panafanania hivi, kama ni kupona, unaona kama kuna viashiria au dalili zinaelekea utapona. Kama ni kupata fedha, unaona viashiria kwamba sasa kuna namna fulani hivi watu wanaanza kuwa wanakuonyesha njia ya kupita. Kuna milango kama unaona ya kazi, unaona kama inafanania kuwepo. Kuna viashiria hivi vya kuona kama una connection za kibiashara hivi. Kuna watu wanaweza kukusaidia toka hatua moja kwenda nyingine. Unaanza kusema naamini, naamini tu nitafanikiwa, naamini nitaona, nitapata tu, naamini nitavuka. Kumbe kinachokufanya useme na amini utavuka wala sio imani, ni dalili. Umeanza kuona viashiria. Watu wengi wanasema wanaamini, lakini hawaamini. Wanaona viashiria, halafu wanaanza kupata ujasiri na uhakika wa kuongea kwamba wanaamini. Kumbe hata hamna imani yoyote, ni kwa sababu macho yameanza kuona dalili ya kile ambacho anakitarajia. Kwa hiyo anaanza kusema sasa naamini itakuwa, naamini, naamini. Lakini sikiliza, Ibrahimu inasema alitarajia yasiyoweza kutarajiwa ili awe baba wa mataifa. Alijua Mungu alimwambia utakuwa baba, utazaa wafalme, utakuwa ni baba ambaye utaijaza nchi hii, uzao wako utakuwa mwingi kama nyota za mbinguni. Anajua, lakini Miaka inakaribia 100, haoni kiashiria. Mwingine mke wake miaka inakaribia 90, haoni kiashiria, bado anasema yasiyoonekana kwa macho yapo. Nitapata watoto, nitawaona watoto wangu, nitaona, nitakuwa baba, watoto wangu wapo. Taifa Mungu aliniambia nitalizaa lipo. Analiona katika imani, hivyo analitarajia hata kama macho hayaoni. Kwa ndio maana nikasema kubaliana na Mungu hata kwa mambo usiyoyaona. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata usiyoyaona yapo. Amini yapo na kutia moyo leo. Usiyoyaona yapo. Mmeo yupo, hujamwona yupo, amini yupo. Kazi yako ipo, amini ipo. Uponyaji wako upo, amini upo. Mafanikio yako ya kibiashara yapo, amini yapo. Mungu anasema mwamini, amini tu. Mmoja alikuwa na mtoto anaambiwa akafa, ni maiti, yuko nyumbani. Yesu akawasikiliza watu wanaomwambia mtoto kafa, wala hakuwa na shida nao, wala hakuwajibu jambo. Na yule Yairo pia hakuwajibu jambo. Lakini Yesu akaongea na mtu mwenye kutaarifiwa kwamba mwanawe kafa, ndiye anamwambia usiogope, amini tu. Na mimi nataka kuambie, usisikilize watu wanasemaje, usiangalie mazingira anasemaje, usiangalie dalili zinasemaje, amini tu, amini tu. Hata kama dalili zinakatisha tamaa, amini tu. Ndio neno langu kwako asubuhi ya leo, amini tu. Hakuna dalili, hakuna kiashiria, amini tu. Mungu yuko kazini, anatenda. Aliyetenda kwa Ibrahimu kwa sababu alimwamini, anatenda na kwako pia siku ya leo, kwa sababu unaamua sasa kumwamini. Amini tu. Mungu wa mbingu na nchi asubuhi ya leo akubariki na akufikishe kwenye kuyaona yale ambayo yalikuwa hayatarajiwi. Mungu wa neema yote ayatimize haya katika jina la Yesu. Amen. Baba Mwenyezi, uliyemjalia baba yetu Ibrahimu imani ya aina hiyo, nina imani kubwa hukumaanisha awe wa mwisho kuamini hivyo. Ulimaanisha awe chanzo na chimbuko la watakaoamini baadaye, ili nasi kwa yale uliyosema tukuamini kwa neno lako, tukiamini hata tusiyoyaona yapo. Na sisi tunachukua hatua hii ya kukuamini hata kwa tusiyoyaona kwa macho. Baba, asante kwa sababu leo unahuisha imani za wote walionisikia katika program, katika jina la Yesu. Amen.